Namna msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hupo hadi hivi sasa mara baada ya Simba pamoja na Young Africans kucheza michezo yote 13 hadi hivi sasa wakiwa na viporo takriban ya michezo miwili ili kutimiza idadi ya michezo 15 ambayo timu zingine wako nayo. Lakini ukitazama hapa kubwa zaidi ni Simba wako kileleni nafasi ya kwanza michezo 13 pointi 34, Young Africans nafasi ya pili michezo 13 pointi 33, Azam FC nafasi ya tatu pointi 33 michezo 15, Singida Black Stars FC nafasi ya nne michezo 14 pointi 30, Tabora United nafasi ya tano michezo 15 pointi 25, Fountain Gate FC nafasi ya sita michezo 14 pointi 20, Mashujaa FC nafasi ya saba michezo 15 pointi 19, JKT Tanzania FC michezo 8 nafasi ya michezo 14 nafasi ya nane pointi 19, KMC FC nafasi ya tisa michezo 15 pointi 18, nafasi ya 10 Coastal Union Wanamangu Shiawa michezo 15 pointi 17, Dodoma Jiji FC nafasi ya 11 michezo 14 pointi 16, Namungo FC nafasi ya 12 michezo 15 pointi 14, Pamba Jiji FC nafasi ya 13 michezo 15 pointi 12, Kagera Sugar nafasi ya 14 michezo 15 pointi 11, Tanzania Prison nafasi ya 15 michezo 15 pointi 11, Ken Gold nafasi ya 16 ambao wanashika mkia michezo 15 pointi 6. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hadi hivi sasa. Kila mmoja anatazama la kwake kutokana na gap la pointi ambalo liko dogo zaidi. Simba na Yanga kuna nyakati zinataja kuwa hazina ubora, lakini ukitazama wapinzani wanaowafuata bali bado hali zao sio nzuri, kitu ambacho kinafikirisha ubora wa ligi yetu ya Tanzania. Maoni yako tujuze wewe kwa upande wako namna ambavyo unafikiria kuhusiana na hili, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.